Hapa mahali panaitwa Uchumi Zone. Asante kuchagua kuwa pamoja na mimi wakati huu. Kampuni ya simu ya Tigo imetangaza gawio jingine la robo mwaka la shilingi bilioni 6.04 kwa watumiaji wa Tigo Pesa, ikiwa ni kwa mara ya 10 sasa katika mfululizo wa kampuni hiyo kugawa fedha kwa watumiaji wake wa huduma ya fedha kwa njia ya simu. Dr. Bohem yeye ameandaa taarifa inayosoma kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Kampuni ya mtandao wa simu za mkononi ya Tigo ni miongoni mwa makampuni machache nchini hapa ambayo hurejesha kiasi cha faida kwa wateja wake mara kwa mara, ambapo hii leo imetangaza gawio lake la 10 la robo mwaka.
Tunayo furaha kutangaza gawio hili la faida kwa mara ya 10 mfululizo, ambapo wateja wa Tigo watavuna jumla ya shilingi bilioni 6.08. Kufuatia malipo haya, Tigo itakuwa imewalipa watumiaji wa huduma ya pesa kwa njia ya simu jumla ya shilingi bilioni 52.28 tangu kuzinduliwa kwa huduma hii Julai mwaka 2014.
Gawio hilo limetokana na ongezeko la faida linalotokana na ubora wa mazingira ya soko.
Ongezeko kubwa katika kiwango cha faida kumechangiwa na kuongezeka kwa faida kwa ujumla, kuboreshwa kwa mazingira ya soko na kukua kwa idadi ya watumiaji wa Tigo Pesa hususan kutoka kundi la wafanyabiashara.
Je, mgawanyo huo wa faida ya hisa utawanufaisha vipi watumiaji wa huduma za Tigo?
Tunaamini mgawanyo huu wa faida ya hisa kwa mara nyingine utaleta unafuu kwa mamilioni ya watumiaji wa Tigo Pesa katika kufanikisha majukumu yao mbalimbali ya kifedha.
Mwaka 2014, Tigo Tanzania ilikuwa kampuni ya kwanza simu duniani kugawa faida inayozalishwa na fedha za simu zilizopo katika akaunti ya udhamini kwa kipindi cha robo mwaka kwa wateja wake.